Wasinyamaza dada jamani, ungekuta nishazika mtoto wako siku nyingi, nishasahau. Serikali.
Mimi ni mama wa watoto watatu, akiwepo Jacqueline mtoto wangu ambayo ameolewa na Iji Jumanne Lali, ambayo kijana alimtorosha shule akiwa amemaliza form 4, nimempeleka Morogoro akaenda akamtorosha. Lakini kumuoa kwake nilikuwa sijaridhia, lakini walikaa kwa sababu walipendana. Kipindi cha maisha yake yote kabla umauti hujamtoka, Jacqueline alikuwa anapigwa sana na kuja na kipigo kikali mahali hapa nyumbani. Kwa kuwa na familia, wanafamilia tunakaa, tunasuluhisha, anarudi kwa mumeo kwa ajili ya familia. Watoto wake walikuwa wadogo. Iliendelea namna hiyo kupigwa na kuja nyumbani hadi mimi kumkatalia. Lakini endapo napomkatalia, siku hiyo namkatalia, akiona watoto au bwana anakimbia, anarudi kwa mumeo. Ikaendelea hivyo, ikawa ni mchezo hivyo. Lakini akija nyumbani amekuwa na majeraha makubwa mwilini. Ikaelekea hivyo. Siku moja tukio lililotoka huko kwao, huko mtoni kwao, wanaishi sehemu za mtoni. Alipigwa akakimbilia kwa balozi. Balozi yule akapiga simu kwa mdogo wake. Mdogo wake yule akaniletea ripoti. Mimi nilikuwa naenda kanisani, kulikuwa na mkesha. Sikuweza kuahirisha sababu nilikuwa nishavaa nguo. Wadogo zake na ndugu yake mmoja wakaondoka, wakaenda paka kule machinjioni kwao. Wakamkuta yuko kwa balozi ana hali mbaya. Wakamleta. Alipoletwa hapa alikuwa na majeraha, makofu usoni. Nikasema kwa sababu mimi naondoka, nikatoa hela ya matumizi tu kidogo hapo, na hela ya supu, nikaondoka kwenda kwenye mkesha. Niliporudi nikamkuta ameshaendelea kukaa vizuri. Alikaa hapa kwa muda. Nilimpigia mmeo simu nikamwambia mtoto wangu nimemuona na umempiga, yuko nyumbani. Akanijibu maneno ambayo siyajui. Nikasema nifurahi kupata mtoto wangu, mwacha akae. Alipokaa nimeendelea kukaa, hatimaye watoto wakaja. Ule miwani sasa. Wale watoto wakaja. Walipokuja mahali hapa kumwangalia mama yao na bwana wake, alipokuja hapo mama yule tulisuluhisha, akatoka hapa mbio akaenda mpaka alipigiwa simu moja, akaenda akasikia anasema wapi, akasema hapa Ngabomoa. Alipoenda Ngabomoa akarudi, nikamhoji, akasema kumbe alienda kwa mganga, mume wake alimuita. Kwenda kwa mganga, nikamuuliza mtoto wangu ushakuja kwa mshirikina? Akacheka akaniambia hapana. Hakumaliza siku nyingi akarudi kwao. Kila tukio linalopatikana, linalotokea, mumeo akija akijitokeza, binti anakaa hapa hata kwa muda mwingi, lakini bwana akijitokeza tu kumtafuta, akafanikiwa kupiga simu yake na kupokea, binti anakimbia kama hana akili nzuri, anarudi kwa mumeo. Na tukio lililokuja kumpata sasa mtoto, niliona kwamba hakuna mawasiliano, kulikuwa na mambo ya kuongea mimi na familia yangu, kulikuwa na sherehe ya mdogo wake. Tukawa sasa tunatafuta mawasiliano naye ashiriki, kwa sababu tulikaa familia yote, yeye hakuwepo. Tuliendelea kumtafuta, hatimaye hatukufanikiwa kushiriki naye. Tukamaliza, tukasema tukimaliza tukio tunaenda kumfuata kifamilia, tuongee naye ni kulikoni ametutenga. Basi tulipomaliza lilo tukio, kana tukio lingine la kanisani tukamaliza. Kumaliza kukatoka msiba mmoja wa dada mmoja amefariki, kwenda kumwaga. Nikakutana na mwanakikundi wake jirani yake, nikamuuliza kulikoni jamani, Jacqueline sijamuona. Mwana yule jirani yake akanambia, Jacqueline tumemuuliza mume wake akasema yuko kwako. Mama, mbona unasema hayuko kwako? Nikamwambia hayuko kwangu tangia mimi Jacqueline tangia mwezi wa 5 huko kwenda huku juu sijamuona.
Akaniambia basi mume wake anasema yuko kwako. Nikampigia mume wake kwanza, kwa sababu mimi niliposikia kwamba Jacqueline hayupo na simu zake hazipatikani, nikampigia mumeo. Mumeo simu yake hiyo namba haikupatikana. Basi nikamtafuta huyu mama aliyenieleza huyo habari. Siku ya nimekaa kama siku tatu, nikaenda kumaliza hiyo kazi nilikuwa nafanya, tulikuwa tuna tamasha mjini huko, tukamaliza. Siku ya Jumapili nikaenda kanisani, Jumatatu nikampigia huyu dada simu asubuhi, kajua kwamba haendi porini. Kafompigia simu akanijibu ngoja niende hapo. Akamfuata. Alipomfuata akagonga geti, hajafungulia. Yule dada akaniambia nimemfuata hajanifungulia. Akachukua namba ya simu kwa jirani akampigia. Aliposikia ni sauti ya mwanamke akakata simu. Mama yule akanipa habari kwamba nimemwita akakata simu. Kamwambia basi labda wao na mke wao wameamua kuto kushirikiana na sisi, lakini mimi nitamtafuta. Mimi nilivyokaa hivyo, baada ya muda kidogo yule mama akanipigia tena. Oh, amenifuata akaniambia mbona yeye alishakutafuta tangia tumekuambia wana kikundi hatujamuona, Jackie hayupo kwake, amesema kwamba alikuja kwako kukupa taarifa. Nikamwambia mimi sijamuona, hata simu yake sijaiona. Mimi ninavyojua ugomvi wao lazima ningepokea, singeacha kupokea, lakini mbele ya shahidi ya Mungu sijaona simu yake. Basi mimi nikanyamaza. Nimekaa kidogo naye akaja sasa. Akanipigia simu, mama, nikapokea. Simu ilikuwa sio namba ile, ilikuwa CCTL sijui. Hasa ile namba mimi nilipopokea kwanza nikasikia sauti nikamjua ni yeye. Akanambia, akaniuliza Jackie mbona hayupo? Nikamwambia Jackie ninahisi yuko Morogoro kwa babake. Kamwambia kwa babake hayupo kwa sababu kulikuwa na msiba kule nyumbani Marangu, tulikuja wa Morogoro wote walikuja na wa Arusha wote tulikusanya kwenye ule msiba, hakuwepo Jackie, hayupo. Wewe ndio unajua tu mahali yupo kijana wangu. Tukuelewana vizuri kwenye simu, akaja hapa nyumbani. Kaniita nikakaa naye tu kama mkwe wangu. Tukaongea, akaniambia Jackie tangia siku fulani fulani. Nikamwambia Jackie kama tangia mwezi huo na yeye akija kwangu lazima nikupigie simu. Wewe imekuwaje usinijeulishe? Kamwambia acha matani, unajua mahali Jackie yupo. Hau ulimpiga ukamuua kama kawaida yako, labda unavyompiga jana ulimuua, hiyo siku ulimuua ndio maana ukapotezea. Nilipomaliza hivyo aliamka kwa hasira akaondoka zake nyumbani. Alipoondoka zake nyumbani na mimi nikachukua hatua ya kwenda kituo cha polisi. Nilipofika pale kwenye kituo cha polisi nikatoa taarifa. Akaitwa akaja pale. Alipofika pale tukahojiwa, tukaambiwa tukamtafute binti. Na wapa si kwa sababu leo ndo mama ameleta shtaka, hebu kamtafuteni alafu siku fulani murudi. Tulienda tukamtafuta, mimi nilifanya jitihada ya kwenda kumtafuta, lakini yeye hakuonyesha ushirikiano, kila mtu alienda sasa kwake anatafuta huku na mimi kila mtu anatafuta. Mimi baadaye ya zile siku imefika nikarudi pale polisi, nikamwambia jamani, nimemtafuta binti sijamuona. Na yeye sasa askari aliponipigia simu njoo basi mbona amleti jibu. Mimi nilienda pale, nimefika kile pale kituoni, nimekaa naye yule askari akaniambia ngoja tumpigie simu. Akampigia simu akajibu kwamba mimi niko porini. Alivyonijibu niko porini, mimi nikabaki na mshangao. Hasa alivyosema yuko porini, bahati mbaya akaja mwenyekiti sijui wa wapi, akaanza kuongea mambo ambayo mimi sijajua, sijashughulika naye. Nikasema jamani, kama huyu mtu ameenda porini, halafu tu ni from where mimi nimeshaleta tatizo la mtoto wangu, nimeshaenda kutafuta huko sijapata, halafu yeye ameenda porini. Porini ni mbali, mbona unashikilia hili swala kama ni rahisi? Kuna mwili wa watu wawili wako huku mochwari, ambapo kuna mdada aliyeletwa mwezi ule wa 6, alafu kuna mkaka aliyeletwa mwezi wa 12. Wana miezi mingi hapa tangia mwezi wa 6. Kule msibani waliposema, mimi asubuhi hiyo nikafuatwa na mama mmoja. Akanieleza kwamba mbona umesikia habari? Nikasema kuna mama alikuja pale jana Jumapili, kaniambia, "Hey, mbona unakaa tu mtoto wako pole kwanza mtoto wako tulisikia ameuawa na mumeo." Nikamwambia mimi sina ushahidi kwamba mtoto wangu ameuawa na mumeo. Hiyo siku ya Jumatatu sasa ndio tukaenda kumsika huyo baba. Nikarudi, kurudi ndio nikapata hii taarifa. Wale waliokwenda kule mochwari wakanipa taarifa kwamba kumetangazwa kuna msiba pale kituo cha afya.
Basi na mimi nikachukua jukumu, nikapanda pikipiki tena, nikamwambia mtu anipeleke kama amebeba samaki. Nimefika pale nikamwomba mtu wa mochwari, tukawa mama wawili, tukaingia kule mochwari, tukaangalia ule mwili, tukautambua. Kuutambua tukaona kwamba yeye alikuwa amekaa huko siku nyingi, kuna watu wengine sana wataweza kugundua na hii style ya nywele na nini. Hebu ngoja tupige. Ndio nikaanza kupiga simu kwa majirani zake ambao ni wana kikundi. Walipofika pale tukaingia tena mochwari wote. Tukagundua kweli ule mwili ni wa mtoto wetu, viashiria mguu wake, mguu wa gumba una ukucha na alikuwa ameweka bandia, ukucha wa bandia. Yule mtu wa mochwari aliuchomoa na tukaona. Kwenye jicho lake lina alama, alikatwa na beleshi. Tukaona. Nguo kitenge kitopu kwa sababu kilikuwa kimeshafika mpaka hapa. Na sweta leusi lenye mstari lilikuwa la kwake. Mguu wake huu ulikuwa umepinda, kuna siku ulifunjika. Nikatambua kwamba ni mwili wa mwanangu kabisa. Basi mimi nikatoka nje nikampigia mume wake. Akanijibu mambo ya shobo kabisa ambayo sio ya kupigia mtu. Kagundua hapa kuna shida. Nikamwambia mimi niko mochwari, utakuja mochwari hapa? Wapi mochwari ipi kwanza? Nikamwambia hapa kituo cha afya. Akanambia kwani wewe si ulimzaa ndio unaweza kujua kabisa nani? Kamwambia umeshakaa na mke wako miaka sijui mingapi, umeshazaa watoto watatu, miaka zaidi ya 15. Halafu unaniambia huwezi kumjua hata nguo za ndani basi. Sababu alikuwa amevaa boxer. Basi akanambia nitakuja. Kweli alivyokuja, alifika pale, alipofika pale akaingia kule mochwari. Akaniacha pale pale na wale wa mama. Kaingia mochwari, akamwambia yule mtu wa mochwari, mimi simtambui, huyu sio mke wangu. Akatoka nje. Kutoka zake nje hakutufuata, akachukua gari akaondoka. Na mimi nikaona kwamba hapa kituo cha polisi sijapata ushirikiano muda huo wote. Nilishampigia RPC, nikasema ngoja niingie huko huko kwa RPC. Nilipompigia akaniambia sawa, kama umehakikisha ni mwili wako nitatuma wapelelezi kutoka huko kwa sababu hauko tena huko. Nikamwambia sawa, akatuma wapelelezi kweli saa 10 na saa 1:30 wakafika hapa nyumbani wakatuoji. Walipotuoji tukamaliza hapa, akatuambia kesho asubuhi tuwe wapi? Mochwari. Tukaenda pale mochwari, tukaenda tukaingia nao kule, akaletwa dokta, tukaenda naye akaenda kufanywa hiyo sijui suppose sijui nini inaitwa, akafanywa, vile tulivyoeleza kule, wakacheki wakakuta vile viashiria ni vyote ni sawa. Basi wakanikabidhi ule mwili, wakaniambia kwa kuwa mumeo amekukataa, wewe umeshajua kwamba ni mtoto wako, tunakuruhusu ukazike, lakini tunamchukua vialama. Wakamchukua vialama, wakamtoboa kichwani, wakachukua na mguu mbili sijui nini na nini, wakachukua wakanionyesha, akasema wakati ukija kuchukua mwili wako sio ukasema kwamba ni watu wamemwofoa. Mimi wakati alipofika kule mochwari na kuondoka chapo, nilimpigia ule mtu wa mochwari nikamwambia huyo ni mkwe wangu amefika hapo kuangalia huu mwili, amesemaje? Akasema huyo sio mke wake. Aliyempeleka mochwari pale mochwari nilimuuliza mna ule mpokea miili, akasema aliletwa na maaskari. Tangia mwezi wa 6 sisi tumejua juzi tarehe hizo. Tunachoomba kwa serikali, kama kungekuwa na ushirikiano, huo mwili hata usingeharibika hivyo. Kwa sababu mimi nimepeleka ripoti, alafu niye mmepata mwili, mmeuingiza kituo cha kuhifadhia maiti. Niye askari kama ni askari, angenipigia sasa simu tushirikiane, kwa sababu mimi kila nilivyokuwa naenda pale, kumbe mwili uko kule nasungushwa katafute. Kipindi cha nyuma yule ni mtu wa mfanyabiashara wa majini. Kipindi alipofika pale, wakati hao maskari nimewakwepa, nimeona kwamba hapa sitendeo yake. Nilipopiga simu huko Simanjiro, walikuja wakaenda kusearch kwake. Mimi kilichosasichwa mimi sijui. Lakini walipofika pale wakampa siku ya kunani, yani wakampeleleza. Walipompeleleza akawekewa mdhamini na mama yake mzazi, kwa sababu anaye kitengo cha serikali, sijui ni CCM, na baba mmoja alikuwa diwani, wakamtoa kwa dhamana, lakini hawakuongea na mimi wala hakuna ushirikiano. Jacqueline Peter Matemba, 35.